Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumehudhuria katika hutuba ya Ijumaa ya leo na alhamdulillah tumepata kusikia mada nzuri sana kuhusiana na Waislamu kuisahau Qur'ani ama kuiacha Qur'ani mpaka Ramadhani inapokuja watu ndo wanaikumbuka Qur'ani.
Naam, alhamdulillah. Naam, naam,
Sasa swali letu la msingi kwamba kitu gani ambacho kapelekea ukaandaa hii mada, maana ni mada nzito kwa kweli.
naam.
Naam.
Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Hii mada haikuwa nyepesi. Hii mada nilipata msaada toka kwa mashekhe wawili.
Ndio.
Shekhe mmoja yupo Marekani, sitaki kumtaja jina, na shekhe mwingine yupo Bujumbura. Huyu ni naibu kadhi pale Burundi, anaitwa Sheikh Jamali Saleh, Allah muhifadhi.
Ndio. Naam. Allah.
Nilipomuuliza kati ya mada mbili, akakhiari hii mada ya kuihama Qur'an. Wewe umesema kusahau Qur'an, eh? Kuihama Qur'an, kwa sababu Qur'an ina tabia, ukiihama inakuhama, ukiikumbatia inakukumbatia.
Kuihama Qur'an. Naam. Inakuhama, inakukumbatia.
Sababu ni nini? Sababu ni kwamba sasa tupo nisfu ya Shaaban na tunaelekea mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani maduka mengi, maktaba nyingi, watu wanakwambia Qur'ani zimenunuliwa sana, lakini baada ya Qur'ani imekwisha.
Ndio.
Majumbani mwetu Qur'ani inasoma mwezi wa Ramadhani na majini hayaingii, lakini baada ya Ramadhani unakuta baba anakuja kukwambia, Sheikh, samahani, nimesikia usiku mzima napigwa makofi, huyu anatembea, Mungu anakwambia unauma, huyu anakwambia sijui kule hakufanyi kazi na kadha wa kadha. Nikaona niwakumbushe Waislamu, tutakapoanza kuisoma Qur'an tuanze Shaaban na twende na Qur'ani mpaka Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuendelee na Qur'ani.
Naam.
Basi tuikumbatie Qur'ani mpaka Ramadhani ijayo, kwa sababu Qur'ani itatuombea siku ya Kiyama, Allah asituweke motoni na sote tutaingia peponi kwa huruma yake Allah.
Allahumma
Haya ni maneno ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Naam, swali lingine.